Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Vikao vya Bunge vinaendelea jijini Dodoma ikiwa ni Bunge la Bajeti, mkutano wa 11 kikao cha 5. Wabunge wanaendelea kujadili makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Yetu na miradi inaendelea. Tunampongeza sana na tunamshukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya Waziri Mkuu tumeiona iko vizuri sana. Tunashukuru imekwenda vizuri na waliofanya kazi kwa kweli wamechakata, wamefanya kazi nzuri. Ila Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina nyongeza ya mambo ya msingi sana yanayoendelea lakini hayana matokeo mazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaongea kwa masikitiko makubwa sana na maumivu makubwa sana kutoka moyoni mwangu. Wananchi wa mkoa wa Lindi, wilaya ya Liwale na wilaya ya Nachingwea wanavyouawa na wanyama tembo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye mashamba ya wananchi wale utatoa machozi, utalia. Njaa itakayotokea sasa hivi ni kubwa mno. Kuna vijiji vingi ukienda maeneo yanaitwa Nditi na Mapwia, Ngunichile, Mbute, Nyambi, Mwandila, Matekwe, Majonanga, na ukienda Liwale Kibutuka, Mkutano, Lilombe, Kirangala. Inasikitisha sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ni mbaya. Wamepelekwa askari wanyamapori wachache. Hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hali ya kawaida kwenye shamba wakiingia tembo 50 kwa mara moja, hawa askari wetu wawili watatu wataweza kufanya ile kazi kweli? Wataweza kweli? Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ni mbaya. Mwisho juzi kuamkia jana, kuna kijana amefariki, ameuawa na tembo mchana kweupe maeneo ya Ngunichile saa 9 mchana. Amejitoa nyumbani akasema akaangalie shamba lake kama limebakia mahindi kidogo au alizeti. Amefika kule, yeye ndo amemfanya chakula. Inasikitisha sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitegemea ingetokea hali ya dharura, ya tahadhari, ya haraka, ya kupeleka helikopta Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini tumelizungumzia sana, haijapelekwa helikopta kufukuza wanyama wale mpaka leo. Lakini angeuawa ndovu mmoja, wangepeleka helikopta na maaskari pale kwenda kuletea vurugu wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana hii hali, inasikitisha mno. Mimi ninajiuliza na wananchi wa kule wanajiuliza, ndovu na binadamu nani ni muhimu? Mheshimiwa Mwenyekiti, inafikia wakati wanasema mtapigiwa kura na ndovu. Sio kama wanaongea vile kwa kuturaghaai, ni hasira na uchungu waliokuwa nao.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa, Mheshimiwa Yahaya Muhata.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili la tembo kwa kweli ni la hatari sana. Hata jimboni kwangu tembo ni tatizo. Kwa hiyo mimi namuunga mkono kabisa mzungumzaji.
Asante Mheshimiwa Maimuna, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa. Lakini Mheshimiwa
Taarifa.
Mwenyekiti, hali ni mbaya.
Taarifa.
Mheshimiwa Maimuna, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Dr. Pallangyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mzungumzaji pia kwamba kule kwetu kule Arumeru Mashariki, kijiji cha Kilinga, tembo wamehamia kwenye nyumba za wananchi. Hali ni mbaya sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitegemea sisi wananchi wa mkoa wa Lindi hali ya dharura ingetokea, kwa sababu watu ndovu wanaoingia kwenye shamba moja ni zaidi ya 50, wanapelekwa askari wawili watatu, wanashindwa, wanakimbia na wao wanaondoka.
Mheshimiwa Maimuna.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wenzangu na viongozi mbalimbali wameripoti hiyo kitu mara chungu mzima.
Tulitegemea wangeleta helikopta kufukuza wale wanyama. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali iko tofauti.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tunajiuliza, wangeuawa ndovu wawili pale pangetulia vile, wananchi wetu wangepona kweli?
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inasikitisha sana. Tunaomba mtusaidie sana.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala lingine. Kuna wahanga wananchi wetu wa wilaya ya Kilwa Masoko na Wanachingwea. Kulikuwa na upanuzi wa barabara wa viwanja vya ndege. Walitwaliwa maeneo yao ni siku nyingi, mpaka sasa hivi hawajawapa pesa zao. Hiyo hali inakatisha tamaa na inarudisha nyuma maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna barabara hii ya Masasi Nachingwea Liwale. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii barabara tangu 2015 kila siku tunaambiwa iko kwenye upembuzi yakinifu. Kila siku tunaambiwa inajengwa. Kila siku tunaambiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwani hii keki ya taifa na sisi kule hatuitaki, tugawane? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba na sisi barabara ile ni ya muhimu, ni ya kimkakati, ile barabara itengenezwe. Jamani, ikinyesha mvua dakika 10 tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kupita ile barabara.
Taarifa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Maimuna, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba mtuangalie kwa jicho la huruma. Kuna kina mama, kuna vitu vingi, kilimo kikubwa kule kinaendelea, lakini hatuna barabara. Lami hatuijui kule kwetu. Watu wanazaliwa mpaka wanakufa. Tunaomba mtusaidie tuwekewe lami barabara ile. Kila siku tunapigwa na dana dana na maelekezo, lakini ilani haitekelezeki. Ni kwa nini ni huku tu? Tunaomba mtusaidie barabara itengenezwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna vurugu, kuna migogoro ya wafugaji na wakulima.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ni mbaya. Kuna watu wanauawa. Tuna uhakika na tunauthibitisha watu wameuawa na wafugaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mtusaidie. Hali ni mbaya, ni mbaya sana. Kwetu huku yaani hakuna amani, yaani hakujatulia. Mtusaidie wenzenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tunaomba kuna marambo ya umwagiliaji kwa ajili ya mifugo. Mheshimiwa Dr. Samia aliahidi yafufuliwe, yatengenezwe. Tunaomba tusaidiwe kwa mkoa wa Lindi. Hakuna kabisa, hali ni mbaya. Pia tunaomba na skimu za umwagiliaji, kwa sababu kilimo cha sasa hivi mvua haziaminiki. Mabadiliko ya hali ya nchi ni kila siku. Tunaomba tusaidiwe tupate na skimu za umwagiliaji ili vijana wetu waweze kujiajiri. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba kule mikoa ya kusini karanga na alizeti zinastawi sana, lakini wananchi wa kule wanashindwa kulima vizuri kwa sababu hawana mbegu nzuri. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali sikivu ilete mbegu na wataalamu kule wa kuweza kuwaelewesha wale ndugu zetu kilimo cha karanga na alizeti. Pale Nachingwea kuna maeneo yalikuwa yanaitwa Farm 1 mpaka Farm 17. Yale maeneo yalikuwa maeneo mazuri sana kwa ukulima wa karanga. Na zilikuwa zinatoka karanga nzuri sana. Lakini sasa hivi watu wakilima hakuna. Tunaomba serikali yetu sikivu itusaidie tupate mbegu nzuri na tupate na wagani waweze kuwaelimisha watu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa. Asante sana. Mheshimiwa Deodatus Mwanyika atafuatana na Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, Mheshimiwa Abdalla.